Nimewaita hapa nitoe taarifa mbalimbali ya zoezi la uchaguzi. Halmashauri ya Mji wa Tunduma ni miongoni mwa halmashauri zilizo katika mkoa wa Songwe. Halmashauri ya Mji wa Tunduma ina kata 15, ina mitaa 71 na vituo vya kupigia kura vilikuwa 254. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya makazi mwaka 2022, Halmashauri ya Mji wa Tunduma ina jumla wanachama 122,345, kati yao wanaume 57,309 na wanawake 65,045. Lakini vile vile zoezi la uandikishaji, halmashauri ya mji wa Tunduma iliandikisha watu 104,915, ambapo wanawake 55,673 na wanaume 51,242 sawa na asilimia 86. Katika zoezi letu la uchaguzi toka tumeanza, vyama mbalimbali vya siasa vilishiriki. Katika halmashauri ya mji wa Tunduma vilishiriki Chama cha Mapinduzi, Chama cha Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha TLP, UDP na NCCR Mageuzi. Mchanganuo wa uonyeshaji wa vyama na nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Chama cha Mapinduzi kilishiriki na kuchukua fomu katika mita yote 71 na wajumbe mchanganyiko 213 na wajumbe wa kundi la wanawake 143. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi za mwenyekiti walichukua 40, wajumbe mchanganyiko 126 na wajumbe wa kundi la wanawake 83. Chama cha ACT Wazalendo 33, wajumbe mchanganyiko 1 na wanawake 0, na chama cha NCCR Mageuzi wenye viti 29, wajumbe mchanganyiko 0 na kundi la wanawake 0. Chama cha UDP wenye viti 3 na chama cha TLP wenye viti 2. Baada ya zoezi hili kukamilika, sasa matokeo ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ilikuwa siku ya kupiga kura na wananchi waliopiga kura ni 84,127 sawa na asilimia 80.2. Katika nafasi zote 426, Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa nafasi zote kwa mchanganuo ufuatao: nafasi ya mwenyekiti 71, nafasi ya wajumbe mchanganyiko 213, nafasi ya wajumbe wanawake 142. Kwa mamlaka sasa niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tunduma, naomba kufunga rasmi mchakato wote wa uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma, na leo tarehe 29 saa 4 kamili tutawaapisha wateule wote na wako tayari kuanza. Niwaombe wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kuendelea kushirikiana kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwa viongozi ambao waliwachagua ili waweze kuleta maendeleo. Lakini tuendelee kutunza amani iliyopo kama tulivyotunza wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nawashukuru sana, asanteni sana.